Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, tumepata nafasi ya kukutana na balozi mpya wa bodi ya filamu hapa nyumbani Tanzania. Kama ambavyo unaweza kumtazama, amepoa, amependeza. Ningependa tuanzie hapa kwenye masuala ya bodi ya filamu, lakini pia amejisikiaje kutangazwa kama balozi mpya wa bodi ya filamu? Habari sasa Wolper.
Salama, kwema kabisa.
Kwema. Okay, umepokeaje hii nafasi ya kuwa balozi wa bodi ya filamu?
Nimeipokea vizuri kwa sababu ni mwanzo mzuri. Unajua chombo cha serikali kinapokuona na wewe mwenyewe unatakiwa ujiangalie vizuri kwamba okay, kumbe nastahili kuendelea kujiheshimu, kuendelea kufanya kazi na kuendelea kuwa na adabu of course, kwa sababu sidhani kama ningekuwa tu ni ovyo ovyo wangenichagua. Nafikiri nafasi yangu na heshima yangu na utendaji wangu ndo umenifanya nionekane. Kwa hiyo niseme nashukuru bodi ya filamu, nashukuru serikali. Yeah.
Okay. Kama balozi wa bodi ya filamu, naamini kuna watu wengi nyuma, wasanii wanakuangalia wewe kama balozi wao ambaye utakuwa unafikisha habari kwenye bodi ili zile challenges, changamoto ambazo mnazipitia ziweze kutatuliwa. Ni changamoto zipi ambazo mpaka sasa hivi Wolper nazo anazifahamu kwenye masuala ya filamu ambazo labda tayari au ana plani ya kwenda kuzifikisha ili ziweze kutatuliwa?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi sana sana sana, kwa sababu kama sasa hivi kuna vituo viwili ambavyo vinafanya vizuri kwenye kupokea kazi zetu ambayo ni Azam na DSTV. Nafikiri changamoto ambayo wanaipata maproducer wakubwa na mastaa wakubwa ni ile kupokelewa kwa kazi zao. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni nzuri sana sisi kuiweza kuifanyia kazi na kuitatua. Unajua, ukishakuwa msanii mkubwa, ukishakuwa producer mkubwa, kuna muda wewe ndio unatakiwa yani usibeg. Unajua usibeg. Yani kazi, yani tupate sehemu ya sisi kupeleka kazi zetu na sio kuomba wala kuhonga. Sio, unanielewa? Kuomba wala kuonga ili kazi zetu zipokelewe, tuweze kulipwa na kufanya kazi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo balozi nitaisimamia sana, kwa sababu hata mimi imeni affect. Mimi na demo 4 ndani. Umeelewa? Na najiamini kazi yangu, naamini kazi yangu, naamini production, naamini wasanii, character nilizoziweka. Lakini ukiniambia sasa hivi nianze kubeg au kuanza kuhonga ndo kazi yangu ichukuliwe, kwa kweli nashangaa sana. Umeelewa? Inasikitisha, inashangaza, lakini inatia uvivu na inakatisha tamaa. Kwa hiyo ukituona huku tunapambana kuuza magauni na vitenge, sio kwamba tumeshindwa kuproduce. Nimesha produce movie 9 kipindi ambacho Mwindi yupo. Umeelewa? Lamata yule nimeproduce naye movie, sisi ndo watu wa kwanza kabisa mimi kufanya kazi na Lamata, mimi nimefanya naye kazi. Ugumu tumeupitia, tulikuwa na mtaji milioni 4. Kwa hiyo nina experience nzuri sana ya kuproduce, na experience nzuri sana ya kufanya kazi, na experience nzuri sana ya kutengeneza kitu kizuri na kuwa sokoni, kwa sababu kazi zangu zote ambazo nimeshazipeleka kwa Mwindi zilifanya vizuri mno na nililipwa. Kikubwa ambacho tulikuwa tumefail sisi, tulikuwa tuna akimiliki. Akimiliki sasa hivi anayo Muhindi, sina chochote kwenye ile kazi. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye nina experience na kazi, ninajua kazi, ninajua kitu kizuri. Kwa kama ninajua kitu kizuri, mimi kazi yangu nikipeleka sehemu fulani natakiwa moja kwa moja tap tuzungumze, nipewe nini. Lakini nafikiri pia kuna mabosi wakubwa ambao kwenye hivyo vituo hawajui hizo changamoto. Changamoto ni kubwa sana, ni nyingi sana na watu wanalalamika mno. Umeona? Nitakaribisha hayo malalamiko, nitapokea malalamiko na tutafanyia kazi. Umeelewa? Na kama pia kuna wafanyakazi ambao walikuwa wanapokea kazi kwa kutaka hongo, rushwa, pia watajwe ili ionekane, ijulikane, watu wafanye kazi. Sio kama kazi nzuri hamna, sio kwamba watu hawataki kuproduce, tunataka. Lakini ukiangalia kwamba yani mimi na jina langu nimelitengeneza miaka yote hiyo, anakuja tu mtu kaajiriwa miaka miwili anakuja kutaka kunisumbua mimi, na kati nimeanza kazi mimi 2007. Ukiangalia 2007 mpaka sasa hivi ni mwaka gani? Ni miaka mingapi? Umeona? Kwa hiyo tunaingia uvivu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana yani.
Umeelewa? Yaani kuna vitu vingi sana vya kurekebisha. Kwa hiyo kwa kuwa nimekuwa balozi, nafikiri nitawasemea sana wenzangu. Wawe tu wa rahisi kusema na kuongea, ni kitu kinachotakiwa ni evidence na ukweli. Ili tuweze kuliweka ili sawa, kwa sababu mtu aweze kuwa jina kubwa huna hata milioni 10 kwenye account. Kisa nini? Kuna kazi zako hazipokelewi. Kwa hiyo shida kubwa sana.
Okay. Okay. Umesha kutapeliwa kwenye kazi yako ya sanaa?
Hapana, namshukuru Mungu nimeingia kwenye sanaa pap nikawa star. Yaani namshukuru sana Kanumba, Ray, Luskomba na Mtitu Game. Hao watu walinishika sana mimi kwenye tasnia. Nimeingia tu wamenipa ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani walipenda muonekano wangu, walipenda utendaji kazi wangu, walipenda pia heshima yangu katika kazi. Kwa hiyo nikajikuta tu mimi nimetoka tu, sikupata tabu, sikuwahi kutapeliwa, nilikuwa nalipwa, hata nilivyokuwa underground nilikuwa nalipwa.
Umezungumzia swala la kutoa hongo ili kazi zako zipokelewe. Wewe binafsi ushawahi kutoa hongo ili kazi zako zipokelewe sehemu?
Hapana, sijawahi kutoa hongo ili kazi yangu ipokelewe, ndio maana nimekuambia na demo 4 ndani. Umeelewa? Yaani na demo 4 ndani. Umeona? Yaani kwa sababu sitaki hicho kitu wala sitaki kubeg. Mimi nataka nipeleke kazi, umeelewa? Kituo kipokee kazi, lakini sio kwamba eti nipeleke kazi nianze tena kunyenyekea kituo. Hapana, sio sawa. Yeah.
Okay, sawa. Nirudi hapa kwenye filamu. Tunaona muziki wana tuzo zao, lakini pia filamu kuna tuzo za filamu. Lakini pia kumekuwa kuna minong'ono mingi sana kuhusiana na zile categories ambazo zimekuwa zikiwekwa. Unakuta wanaweka watu ambao hawafahamiki labda kazi zao na vitu kama hivyo. Balozi sasa hivi ni vitu gani ambavyo unaenda kuvisimamia as a balozi kwenye masuala ya tuzo, kwa sababu tuzo zinasimamiwa pia na bodi ya filamu?
Nitakachokiboresha mimi ni kitu ambacho na experience nacho. Experience yangu mimi ni nasikia uvivu sana kupeleka kazi ikakaguliwa au ikashindanishwe, kwa sababu tayari nimeshaona makosa mengi sana kwenye tuzo. Kwa hiyo kitu ambacho nitakachokifanya mimi ni kuwashauri wale watu kwamba sasa hivi mko mna watu sahihi, kikubwa ni kupeleka kazi yako. Maana mtu mwingine anaona uvivu kupeleka kazi. Mimi napeleka kazi yangu, kazi yangu ni nzuri kuliko kazi fulani, lakini kazi ya fulani inaonekana. Mtu unasikia uvivu. Kwa hiyo sio kwamba kazi kama wale wanaopeleka tunzo ndo kazi zile zile. Kazi zipo nyingi na kuhakikishie tu. Kazi zipo nyingi, watu wanafanya kazi, watu wanapiga, wanafanya kazi afu ni underground madogo tu. Wanapiga kazi kweli kweli, yani kazi imenyooka, kila kitu kiko perfect. Lakini mtu anaona kama mimi napeleka pale, lakini inachukuliwa mtu fulani. Na siku hizi nikwambie tu ukweli, vitu vinaonekana. Umeona? Sio lazima eti mtu star ndo kazi yake ionekane ipite. Hata underground unakuta wanafanya vizuri, zile kazi zinatokea zionekane. Kwa hiyo nafikiri kama balozi hivyo ni vitu vya kuviangalia sana. Umeelewa? Yeah.
Sawa. Wolper, wewe ni mama wa watoto wawili, na nilikusikia hapa unasema pia unanyonyesha. Ningependa kujua unajigawaje sasa kwenye hizi pilika pilika za hapa na pale.
Actually, unajua pia watoto sometime hawanaga ratiba ya kulala wala kuamka. Hiyo ni changamoto sana. Unakuta kuna vitu mimi nataka nifanyie, yani hata kama kuna wafanyakazi, mimi na wafanyakazi wanne pale. Lakini hata kuwa kuna wafanyakazi, yani lazima kuna vitu nifanye mimi kama mama. Kama mtoto wangu mdogo bado ananyonya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni lazima ni make sure nimeamka, nimepika kitu cha kunipa mtori, yani cha kunipa maziwa, kama ni mtori ni nini, chochote anachotumia. Nimepata maziwa, nimeoga, nimemnyonyesha mtoto. Anaridhika, niingie bafuni, nioge, niondoke. You know? Kwa hiyo vitu kama hivyo vina changamoto, lakini tunapambana nazo kama mama, kwa sababu pia mimi kidogo nimelelewa sana na mamangu. Mamangu ni mchapakazi, yani ni mtu ambaye ni sina cha kukueleza, yani ni mtu ambaye alikuwa anajigawa kiasi kwamba anasema wow. Umeelewa? Yani alikuwa anajigawa sana kwamba mamangu alikuwa ni anauza viatu, ni muuza genge, ni muuza, kwa hiyo ni mfanyabiashara kuanzia mimi nakuwa, mamangu alikuwa ana kazi ya kumfanya awe busy. Lakini bado nilikuwa naona nafasi ya mamangu. Umeona? Bado nilikuwa naona nafasi anaofanya wadogo zangu na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nimejifunza kwa mamangu. Kwa hiyo havinipi shida. Yaani watoto wangu hawanipi shida na kazi zangu. Mimi naweza nikafanya. Yaani siku hizi muda wangu umekuwa ni mali sana. Nikwambie tu nikikaa sema saa 3 nachanganyikiwa.
Naona kama yani haya masaa yani wamechukua masaa yangu mengi sana. Kwa hiyo yani mimi muda ni mali sana sasa hivi. Kuna muda natamani ile saa 1 mpaka saa 12 jioni iwe saa 1 mpaka saa 6 ndo saa 12. Sio, unaelewa? Yes.